Hata wakiambiwa wakae mpaka kesho kutwa watakaa, kwa sababu aliyewakusanya hapa tunaamini kwamba ndio aliyekuja kuleta ustaarabu katika maisha ya mwanadamu, si mwingine Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla sijakukaribisha mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, ni kuwekea jalisa kwanza mazingira mazuri ili ukisimama basi uweze kupita vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadili ya umma yameharibika. Maadili ya umma yameharibika kwenye familia zetu, kwa ndugu zetu, kwa jamaa zetu, na nyinyi watu wa serikali mnafahamu hivyo. Lakini huyu Mtume Muhammad ambaye unaona wazee wangu hawa wametoka Tumbatu kama Sheikh Wilaya alivyozungumza, na wengine Dar es Salaam, wengine Tanga. Yeye mwenyewe Mtume anasema bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaqi, kwamba huyu aliyewaleta hawa watu hapa ndiye aliyekuja kufundisha maadili yaliyokuwa mema. Bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaqi. Sasa niwaombe Waislamu wote tuliohudhuria mahala hapa, kwa dunia ilipofikia wazee wangu, mashehe zangu, tutoke tuliko, turudi kama mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi ni mashahidi, mnajua kwamba familia zetu zimeharibika. Ubaya umekuwa ni mkubwa, maasi yamekuwa makubwa, akhlaqi za tabia mbalimbali zimekuwa nyingi, kwa sababu watu wamemwacha Mwenyezi Mungu na wamemwacha mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusije siku ya kiyama tukamfedhehesha mtume. Yeye mwenyewe anasema nimeletwa kuja kukamilisha tabia zilizokuwa nzuri. Ina maana kabla ya hapo watu walikuwa na tabia za hovyo, tabia za ajabu. Sasa niombe hadhara hizi za maulidi, wazee wangu, mashehe zangu, zisiishie tu katika sherehe kufurahikia. Tuondoke na mambo ambayo Waislamu tutayazingatia kwenda kuzitengeneza familia zetu na miji yetu. Maovu yamekuwa mengi, watu wanabakana. Utakuta mtu mzima anambaka mtoto mdogo. Mambo haya zamani yalikuwa hakuna. Mimi shamba kwangu kule ninapokaa kijijini, mheshimiwa mkuu wa wilaya, mwaka jana kuna mtu alimuingilia mbuzi. Wallahi nakuwa pia mbuzi mpaka akafariki. Hata wanyama wenyewe wanajuana, huyu na mwenzangu. Lakini watu tumefika mahala dunia hatujui tunaipeleka inatupeleka wapi dunia Waislamu. Hakuna njia sahihi, ni kurudi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukisema tunampenda Mwenyezi Mungu, tumpende Mungu na mtume wake. Mtume Mwenyezi Mungu anasema in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Sasa na kule mbele mnafahamu wa Sheikh. Sasa ikiwa twampenda mtume, twampenda Mwenyezi Mungu, tuwapende wawili hawa, sio kuwapenda kwa kuwasifu, tuwapende kwa kufuata yale ambayo wametuamrisha. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi bwana sio wasemaji sana. Sisi tukisema dakika 3 dakika 5 imetosha. Lakini ujumbe wangu wa leo wazee wangu ni kwamba tujifunze yale ambayo mtume wetu Muhammad ametukataza, tuyaache na tufate yale ambayo mtume amefanyaje, ametuamrisha. Ndio kumpenda mtume. Sawa mashehe zangu Kupiga dufu sawa, dhikri sawa, lakini tujitahidi sana tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri, tufate yale ambayo mtume wetu Muhammad ametuelekeza. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu zungumze na Waislamu. Baada ya hapo inshallah taala tutakuwa tumekuruhusu ukaendelee na majukumu mengine. Fadhal min hisanik.